Hapa nimekuja kwa sababu moja tu. Nahitaji kujua zile nywele na ile kucha ni za nani na ulikuwa unazipeleka wapi na kuna sababu gani ya kunipa mimi siku ile?
Kiukweli zile nywele na kucha zilikuwa ni za mtoto wako.
Za mtoto wangu?
Ndio.
Zilifikaje mikononi mwako?
Kipindi nakuja hapa nyumbani kwako, ili nakanyaga uwanja, nilimwona mtu kavaa mabaibui na maneno mekundu. Umeona? Kwa hiyo akawa anafanya movement za kumkatakata nywele, kucha mwanao, lakini sikuweza kumfahamu yule mtu ni nani. Na kwa kuwa alikuwa amejificha sura, sikuweza kumfahamu ni nani.
Okay, sawa. Asante kwa hilo. Maana nilikuwa nataka kulijua tu hilo. Na kuhusu masuala ya mahusiano, mimi siamini tena. Kwa heri.
Angel.
Ah ah.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa
Penda, wewe mbona sio muelewa? Nilishakwambia kama unahitaji kumhudumia mtoto wako mhudumie kupitia njia ya simu. Umeniita hapa, unaweza ukaniambia umeniitia nini?
Subira, najua hapo nyuma tulikuwa na tofauti nyingi. Kwa nakuomba tuache tofauti zetu zile, tugange yajayo. Mimi sio nimhudumie tu Suma, amna. Nitaka nimhudumie Suma pamoja na mamake. Maana yangu ni kwamba nataka uje uwe mke wangu ili nipate kumhudumia mwanangu akiwa na mamake. Maana Mama Mary kashaamua kuondoka. Na ni kweli yuko sahihi kwa sababu sina ninachomdai. Mary sio mwanangu. Mwanangu ni Suma na ndio mamake Suma. Njoo tulee mtoto wetu.
Ngoja kwanza nicheke. Penda, kwani sikukupa kadi yangu ya ndoa?
Sasa sikiliza, kuna haja gani uolewe na mwanaume mwingine wakati mimi nipo na mimi ndo babake ya mwanao, eh? Mwanao wa kwanza mimi ndo babake, na kuomba tuoane tuwe mke na mume. Ina haja gani utangetange na mwanangu, eh? Uje usabie kwa umezana wa eh? Uje usabie kama umezana wa baba wengi wengi, eh? Wanaume wengi wengi ya nini, eh? Achana tofauti zetu, ndio tuishi, tuanze mwanzo mpya, eh?
Kwani kipindi unanipa pesa nikatoe mimba, hukujua kwamba kuna mtoto anatakiwa azaliwe? Nisikilize Penda, mimi siwezi nikawa mke wako na haitakuja tokea. Na siku nyingine usije ukajaribu kuniita afu kaniambia upuuzi kama huu.
Kwa nini unafuata kiapo cha mila za zamani?
Subira
Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa
Hapo hapo bwana Makepo. Hivi wewe, hivi unajikuta nani kwanza? Unajikuta sharukani wa kijiji eh? Unajiona unajua kuongea sana, kutongoza watoto wa watu, si ndio? Sikiza nikwambie. Sitaki utembee na mtoto wangu. Nadhani umenielewa.
Samani mama, najua yote yanatokea kwa sababu sijaje kutambulika nyumbani.
Nyumbani kwa nani? Yaani wewe uje nyumbani kwangu mimi? Unaanzaje kwanza? Kuwa makini, hicho kielele chako utakutana na kitu cha rangi rangi. Mpuuzi mkubwa wewe.
Lakini tambua kwamba mimi nampenda sana Angel na siwezi kuishi bila yeye.
Pumbavu mkubwa wewe. Eti Angel unampenda sana, siwezi kuishi bila wewe. Umeweza kuishi bila mamako mzazi sembuse mwanangu mie? Wewe. Wewe. Yaani unanitia hasira wewe.
Kwa nini unafuata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa Kwa nini kwa nini ah?
Unajua Nduna, hiki unachokifanya sio sahihi kabisa. Wewe nimekutuma, kwa nini unakuwa mzembe? Inakuwaje unakuwa mzembe mzembe katika hili?
Samani mkuu, mimi ule mpango nilikuwa naukamilisha kabisa. Sema kuna mtu anaukwamisha mpango wetu. Huyo kijana anaitwa Jay.
Sawa, yule mimi nishamuelewa. Hilo niachie mimi, haina shida kabisa, kwa sababu hawezi kunisumbua mimi mtoto mdogo kama yule. Sawa Ila sasa yule binti yako mwingine mwambie sana awe makini, asije akafunua sura yake, kwa sababu akifunua sura yake itakuwa matatizo makubwa sana.
sawa.
Mwambie awe makini.
Sawa, nimekuelewa, nitajitahidi kwa hilo.
Sawa.
Mimi naenda.
Ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida na
Unajua mjomba, jana nilikuwa busy kidogo, sasa nimeshindwa kukusikiliza. Habari za huko mji?
Habari za huko ni nzuri mjomba.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Ujio wako?
Ujio wangu mjomba, nimemleta rafiki yangu ana matatizo.
Matatizo gani tena?
Huyu ndo mwanaume aliyezaa na Angel. Hivyo amekuja kumchukua mwanae.
Mwanae?
Ndiyo mjomba.
Sawa mjomba, hebu njoo.
Sijapata ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndo alonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa
Tekeleza nilichokuambia. Sawa?
Sawa mjomba.
Mary, mbona mjomba anaonekana amekasirika? Kuna tatizo gani?
Loni, haina budi sisi kurudi mjini.
Hiyo inawezekanaje? Tunawezaje kurudi mjini ingalikuwa tulichokifuata tujakitimiza?
Hiyo ni kauli kutoka kwa mjomba.
Ah, hiyo haiwezekani. Unaelewa fika nimekuja huku kwa ajili ya kumtafuta Laika ili anikabidhi mwanangu. Nawezaje kurudi mjini pasipokuwa na mwanangu? Kama mjomba wako labda hataki mimi niishi kwake, ni bora nitangetange hapa hapa kijijini. Najua nitakutana naye tu Laika.
Loni, acha kuwa mbishi. Mjomba kasema tusipoondoka kuna jambo litatukuta.
Kwa kosa lipi tulilokosea mpaka litukute jambo? Eh? Ina maana kweli mjomba tumefika jana tu ameshatuchoka kiasi kwamba anataka kutufukuza. Tumefanya nini sisi? Kula ugali wa jana tu siku moja tena ameshatuchoka anaanza kutufukuza. Hakuna kosa ambalo tumelifanya tangu tumefika hapa. Mimi siwezi kurudi mjini pasipokuwa na mwanangu. Yaani hilo haliwezekani. Ile ndiyo furaha yangu.
Haya, endelea kuwa mbishi.
Ya leo ni mapya.
Yapi tena hayo?
Baba yake na yule mtoto kashafika. Na mimi nilishakwambia wewe kwamba inatakiwa ufanye mambo kwa haraka yasije yakaharibika. Sasa unaona umeshachelewa, mpaka babake yule mtoto kashafika, mambo yashakuwa mengi. Sasa inatakiwa tuwe makini katika hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Sasa inatakiwa umchunge yule mwanao asije akakutana na baba wa yule mtoto, kwa sababu akikutana naye mambo yataharibika.
Nimekuelewa, wala usijali, niachie mie.
Sawa. Haina shida.
Umefuata nini huko? Rudi ulipotoka kwa ajili ya usalama wako wewe na mwanao pia. Nadhani umenielewa. We ni nani wa kuniamuru mimi nirudi nilipotoka? Wala sikujui wala unijui. We kama nani? Wewe mbona unafanana na mimi?